Kuna mambo umetufanyia ukiwa waziri wa ujenzi, lakini jamani, mfalme anapokuja unasema shida zako, si ndio eh? Lakini ndugu mgeni, na mambo ya kusema, na mimi nitasema kwa sura mbili. Moja, kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Nzega, na wana CCM wenzangu wananifahamu, nikiwa na jambo langu ninalosimamia na kuliamini huwa nalisimamia hata nitakapobaki mwenyewe. Ndugu mgombea, usiwe na hofu juu ya kura za CCM katika jimbo la Nzega mjini. Zipo maneno maneno yanasemwa, si ndio? Wanasema eh? Na ndio binadamu wameumbwa kusema, na walisema kwamba Hussein kura atapiga wapi? Inawezekana. Ndugu mgombea, nikuhakikishie tu kura yangu na wananchi wa jimbo la Nzega tuna kura 47,000. Kama utakosa kura katika jimbo hili haziwezi kuzidi 5% ama 10% ya kura. Jimbo hili ni jimbo la CCM, litaendelea kuwa la CCM, litachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme kwenye mchakato wa urais, ndani ya chama changu, hata Bulembo anajua mimi na Bulembo tulikuwa kambi tofauti, ingawa ni kaka yangu, lakini baada ya uchaguzi tunamgombea anaitwa hii ndio demokrasia. Na mimi sijakutana na CCM barabarani. Mimi ni muumini wa mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi na tutayapata mabadiliko tunayoyatafuta ndani ya Chama cha Mapinduzi, ninaamini tutayapata, na tumepata wakala anayeweza kutuletea mabadiliko. Ninaamini wana CCM tunaamini kwamba Magufuli atatuletea mabadiliko ambayo tumekuwa tukiyatafuta kwa muda mrefu ndani ya chama chetu. Anaakisi mahitaji ya sasa, anaakisi matarajio tunayoyataka, na ninaamini chama chetu kitabadilika sana chini ya uwenyekiti wa Magufuli, na nchi yetu itabadilika sana chini ya urais wa John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, nataka niwaambie siri. Huyu jamaa katika jambo la kusimamia haki na sheria na nini na sheria huwa hana mchezo. Na ndugu Magufuli amesema siku ile Jangwani, na mheshimiwa mgombea tu nikwambie, mimi nikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi sitakuwa wale wabunge wa ndio mzee, kwamba waziri kaleta hoja hovyo, kaleta bajeti ya hovyo, eti ninaikosoa alafu mwisho nasema naunga mkono 100%. Hiyo mimi haitokuwepo, kwa sababu ninafahamu nina rais ambaye hatokuwa anachekea ujinga. Na umesema utafungua mahakama ya mafisadi na majizi. Ndugu mgombea, nikuhakikishie, waziri wako wa sheria utakayemteua ajue atakutana na mtu anaitwa Bashe. Kila akiingia bungeni namuuliza mswada uko wapi wa mahakama ya mafisadi na majizi? Ni lazima tufike mahali taifa hili tuache kuwa watu wa porojo. Na ndugu mgombea, nikwambie tu, taifa hili sio maskini, kuna wezi wako bandarini pale. Najua Saizi wanatafuta biashara zingine, kukwepa kodi itakuwa mwisho. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu, usiwe na hofu. Wana CCM tunakufahamu, na Watanzania hawatokuchagua eti kwa sababu ya dini yako wala kabila yako. Hatukuchagui kwa sababu ya Usukuma. Sisi kanda hii tunakuchagua kwa sababu tunaamini una uwezo. Wapo watu wanapita wanajadili hoja ya dini, na hapa Nzega yupo, si ndio? Mwambieni kwanza kabla hajasimama hapa aende kanisa la Moravian cheki feki aliyowapa awapelekee hela. Na niseme nimekulia ndani ya umoja wa vijana, nimpe tahadhari. Akisema anafanya siasa za figisu figisu, mimi ndio mwalimu.
Kigoma oye! Ndugu zangu wana Kigoma, nimekuja hapa kwa swala moja. Nimekuja hapa kuja kuwaomba kura. Nataka niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nifanye kazi kwa ajili ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Ndugu zangu wana Kigoma, ninafahamu changamoto tulizonazo kama taifa, ninafahamu tulikotoka, ninafahamu mahali tulipo na mahali tunakoelekea, lakini bado naamini kwamba tuna changamoto zingine za kuweza kutengeneza Tanzania mpya, na ndiyo maana kauli yangu siku zote nimekuwa nikizungumza, nataka Tanzania mpya, Tanzania yenye maendeleo ambayo yatawagusa Watanzania wote, makabila yote, dini zote, vyama vyote, kwa sababu mimi naamini maendeleo hayana chama. Ndugu zangu, katika historia ya Kigoma ambayo kwa bahati nzuri mimi naifahamu, Kigoma katika miaka ya nyuma, Kigoma kilikuwa kimekuwa kama kisiwa. Usafiri wa Kigoma uliokuwa unategemewa ulikuwa ni wa treni tu. Treni ikikosa basi hakuna usafiri. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pakaanza mikakati mbalimbali ya kuleta mabadiliko katika mji wa Kigoma. Tumetengeneza barabara ya Mwandiga Manyovu ikakamilika kwa fedha za Tanzania 100%. Tukatengeneza barabara za mjini pale kwenda kule kilomita 13 na ya kuja Ujiji, lakini ikatengenezwa barabara nyingine ya kwenda Uvinza. Ninafahamu bado kuna hatua zingine zinatakiwa kutengenezwa. Nataka niwahakikishie hapa, na mimi nasema kwa dhati bila kuficha kitu chochote, barabara ya kutoka Kigoma Kibondo Kasulu kwenda Nyakanazi tutaimaliza mara moja kwa kiwango cha lami. Tumeanza na kilomita 52 kwa upande wa huku, na tukaanzia pia kilomita 50 za kutoka Nyakanazi kuja Kibondo, zimebaki kilomita 200. Zile kilomita 200 Benki ya Maendeleo ya Afrika imeshatoa pesa ambayo nayo tutatandika pale kwa lami.